Na Watitwa Fredrick Washika ni mkazi kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Mumias Mashariki, wadi ya Mayoni. Bila shaka yunasi kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kisiasa, ugatuzi, maendeleo, bila shaka vikiwa ndivyo vigezo vikuu ambavyo kipindi hiki kinajikitisha kwavyo. Na ulikuwa umezungumzia siasa za eneo la magharibi, mbona inaonekana ni eneo la magharibi lina siasa nyingi na kadhalika. Hivi inamaanisha kwamba story hii ya umoja wa eneo la magharibi ni story ambayo we need to forget about it. I remember the other time I was talking to Edwin Sifuna, ODM Secretary General, akasema the earliest eneo la magharibi linaweza kuwa na usemi mmoja is 30 years from now.
Hiyo mm, mm.
That is the earliest.
The earliest kama alisema 30 years from now ni unity itakuwa Western. Naweza muunga mkono, naweza unga huyo Secretary General wa ODM mkono. Sifuna alisema sawa, kulingana na mimi pia, kwa sababu Sifuna mwenyewe ni mtu ya Western. Mbona angeenda kwa Musalia aombe akuwe Secretary General wa ODM?
Ataombaje Secretary General ambayo tayari kuna watu wawili wanapigania?
Alafu sikiza, angeenda tu pale yeye pia, ama aseme waja play part ingine kwa ANC, kwa sababu chama ambayo tunajua ambayo ni chama ya Western ni ANC na Ford Kenya, lakini unapata yeye mwenyewe ni Secretary General wa ODM.
Nini nafanya unasema ANC na Ford Kenya ni chama ya Western? By the way, Afisi ya Register of Political Parties doesn't allow vyama kutoka katika eneo.
Eh?
Sasa I don't know what you mean wakati unasema ODM, ANC ni eneo.
So unajua sisi vitu ambaye unajua sisi watu wa Western tuko na chama, eh? Na soon kulingana vile mambo inaenda saa hii, au wazee wameanza kukaa na kufikiria kidogo. Soon tutakuwa na chama moja na itakuwa watavunja either ANC ama Ford Kenya, unaona? Lakini itakuwa hawezi vunja, yes, itakuwa kama ile kama coalition, itakuja kama coalition.
No.
Ikikuja kama coalition, it is already itaonekana ya kwamba, eh?
Coalition ya jamii moja.
No, kitu ya kwanza ambayo itatusaidia Dalmas, au watu wakuje pamoja, watengeneze coalition ikuwe ni chama moja ambayo itakuwa inaongea Western, tutakuwa na usemi kwa region zingine.
Coalition ya jamii moja.
Lakini kama bado ANC inaenda huko, Ford Kenya inaenda huko, ODM ndio ilikuja iliwaingiamo katikati, ndio ile inawafuruga na mandege wakizunguka wakimangamanga wakitafuta vitu ambayo haziwezi wasaidia hizi. Hizo ni ODM ambayo inafuruga. Hakuna pesa Oparanya anatumia yake. Au watu walitumwa mission. Na mission ni kusambaratisha OD, kusambaratisha Western.
You make it sound like ODM ni chama huko Nepal ama Afghanistan. ODM ni chama katika taifa hili la Kenya, na bila shaka wananchi wanaochagua viongozi katika chama cha ODM.
ODM
Kabla uendelee, and by the way, deputy party leader wa ODM anatoka katika eneo hili la magharibi, Gavana Wycliffe Oparanya.
ODM ama unajua mimi hapo mahali nimeshinda kuelewa. Hata juzi nilikuwa nauliza my friend, hii ODM inanichanganya ama mimi ndio sielewi. Ukienda Mombasa wanasema Ali Hassan Joho ndio deputy party leader wa ODM.
Ina two deputy party leaders, Bwana Watitwa.
Okay.
But anyway, hivi Ford Kenya na ANC, kwa nini unahisi kwamba hivyo ndio vyama vya eneo la magharibi? At times nyinyi wana ANC ama wana Ford Kenya huwa mna make it sound like mtu ambaye amechaguliwa kwa ODM is a foreigner.
No, it is not a foreigner, but sasa unajua hii politics sometimes hata kama our president ana fight ya kwamba atoe tribalism, I can assure hiyo kitu haitaisha. Kwa sababu gani? Unaona saa hii Uhuru our president alikuwa na chama yake. William Ruto alikuwa na chama yake, our deputy president alikuwa na chama yake. Kweli urongo? So alikuwa na chama. Ilikuwa ile ni chama ya Mount Kenya, hii ni chama ya Rift Valley. Ndio wakaunga pamoja wakatengeneza serikali. Si ni ukweli? Huunga pamoja hivyo, ndio ikakuja Jubilee moja. Hiyo Jubilee moja kwanza ilitangulia ikaunganisha nani? Ikaunganisha Mkikuyu na Mnandi, wakakuwa kitu kimoja. Ndio ikakuja ikaunganisha sasa Wakenya wote. Lakini pale kwa meza hata wenyewe wanajua pale kwa meza wakuwa wanaongelea ajenda ingine, walikuwa wanaongelea ajenda ya kusaidia
Jamii mbili.
jamii mbili. Ndio sasa kutokea hapo wakakuja sasa kwa podium kusema ya kwamba tunataka tusaidie watu wetu Kenya mzima, Kenya mzima. Hata sisi Western hapa hata mngekataa kupigia our president kura, still angepita kura. Hata bila yeye kama mngekataa kupiga kura angepita. Kwa sababu Rift Valley na Mount Kenya hao watu wakiungana, my friend, you like it or not, you are just wasting your time looking for the president seat.
Zungumzia delivery ya I'll call them the old generation of leadership katika eneo hili la magharibi, Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, I'll add there even Oparanya, wale ambao wamekuwa katika serikali miaka 10, 15, 20, 25, 30 na kadhalika. Utendakazi wao umekuwaje? Nakuuliza hivi kwa sababu katika baadhi ya vyama tunaona sasa kuna discomfort fulani. Kuna wale wanasema nyinyi mmekuwa hapa hii miaka yote nothing, hatujaona. For example, Ford Kenya tumeona baadhi ya wanasiasa, japo wale wanaolalamika vile vile nao wamekuwa pale pale miaka mingi kweli kweli. Do you think the old generation of leadership katika eneo hili la magharibi wameweza kudeliver in any way katika kumempower mwananchi katika eneo hili la magharibi?
Hapa Western sijaona mtu wa kuempower mtu, hakuna kiongozi yote. Mimi ni mtu nimezaliwa 80, mimi nimezaliwa 86. Eh? So wakati hiyo recall from 86 kuanza kujua maneno ni karibu ni ma 90s huko mbele, si ni ukweli? Lakini ukiangalia hata kwa historia yetu ya watu wa Western, mtu kiongozi ambaye Mungu alituacha kwa mataa kutupokonya ni marehemu Kijana Wamalwa. Huyo ukianza kufuatilia historia yake ya kisiasa alikuwa na mahali penye anapeleka mtu, lakini hao wenye wamebaki hao wote hakuna mtu anaweza saidia mwananchi. Kitu ya kwanza ambayo watu wako nayo ne? Na ninaweza ongea mbele ya kamera wanione mzuri, ni jealous. Jealous ndio hao viongozi wako nayo, kwa sababu kiongozi anakaa nafikiria, niende nisaidie kijana Dalmus akuja nishinde, niende nisaidie kijana fulani akuja nishinde. Hiyo ndio kitu kwa Western shida. Na sasa ile una struggle wewe mwenyewe unaamuka, sasa ile umeshaamuka, unaona sasa ule ni kijana sasa Dalmus ameamuka pale, unakuwa enemy. Wanaanza kujiuliza, hii kijana hii baba yake hana kitu, wamekuwa wana struggle hapa, mama yake akiuza kidheri hapa, amefanyaje ndiye akafika penye yako? Hiyo ndio shida ya Western. Musalia Mudavadi for example amekuwa minister, amekuwa kwa serikali so far sasa is around 30 years. Wakati wa Moi, our former president, alikuwa makamu wa rais miezi mitatu na amekuwa minister tena.
Alikuwa makamu rais miezi 3 pia.
Unaona, mpaka akawa minister wa finance, if I'm not wrong, minister wa finance. Eh? Nini amefanya kwa Western? Nini amesaidia? Umeona mahali ukipita unaona kitu inasoma Musalia? Hmm? Hakuna. Hakuna mtu. Wewe niambie mtu mmoja ambaye Musalia alisaidia. Aya, niambie mtu mmoja Oparanya amekuwa minister, amekuwa deputy minister. Hata kama hakuwa minister lakini amekuwa deputy. Amekuwa deputy minister. Nini yenye alisaidia watu? Butere hii imeanza kuamuka sasa. Kwanza yetu Mumias iliamuka before Butere. Akiwa governor. Butere hakuna kitu iko huko. Mumias kwetu, Mumias town inang'ara kuliko Butere penye anatoka. Nini yenye alisaidia watu? Hmm?
Nakuuliza hivyo kwa sababu kuna vuguvugu la vijana, natumai mimi nawe tumeliona katika runinga likiongozwa na Edwin Sifuna, Cleophas Malala, mbunge Caleb Amisi, Godfrey Osotsi, nimeona vile vile mama Naomi Shiyonga, mama Signal. Hili vuguvugu nahisi kwamba unaweza ukawa ndio mwamko mpya kwa eneo la magharibi.
Na hilo vuguvugu ambayo limekuja la vijana, hata juzi mkutano ikiwa hapa kwa our brother Sifuna hapa, mimi ningeenda hiyo mkutano, lakini niko na sababu ambayo zilifanya nikose kwenda hiyo mkutano, kwa sababu kitu ya kwanza niko na watu na mimi ni am a public figure kulingana na KakamegaCounty yetu hii.
Sifuna hapa
Nilipiga hesabu nikaanza kufanya analysis ya hiyo vuguvugu ambayo linakuja ati youth movement, Western Youth Movement, si ni kweli? So nikaanza kupiga hesabu, Nikaona Cleophas ni kijana, Cleophas ako na maono, lakini watu ambao wamechanganya Cleophas Malala, our senator, wamechanganya Cleophas Malala kabisa. Alienda akaingia kwa hao wazee, akaonekana ni kijana yake, kijana peke yake yeye na Sifuna ambao katikati ya hao wazee, unaona. So wakiita yeye wakipiga rumba pale, Cleophas Malala anaona ako sawa, hawezi kuja assess aone hao wazee wameniambia nifanye hii, inaweza kuwa na disadvantage gani? Hawezi ona hiyo. Hii vuguvugu hakuna penye inaenda na haitasaidia mtu, itasaidia mtu binafsi. Hiyo ni personal interest. Vuguvugu mimi ningesupport hiyo movement ya youth, eh? Kama tuko na watu wa Ford Kenya wako hapo, vijana wa ANC wako hapo, 80% of ANC alafu 70%.
Lakini nyinyi
Lakini huwezi niambia kidogo tu Dalmus, huwezi niambia hiyo mkutano ambayo inasemekana ni ya vijana movement, Wewe vijana wote wa hii Western ndio walikuwa hapo. Wewe ulikuwa hapo kwa nani? Wewe ni mtu ya habari, ulikuwa hapo?
Lakini nikuulize, nyinyi wanasiasa pia mnatusumbua vichwa kwa sababu umepinga hapa sasa hivi juhudi ambazo zinafanywa na Gavana Oparanya na Waziri Eugene Wamalwa, umesema wana mangamanga, huo ni upuzi. Muda mfupi uliopita sasa hivi tena kuna hili vuguvugu la vijana pia inaonekana pia alikuingia vizuri. I mean, mwananchi mashinani sasa anashindwa at the end of the day, because you won't tell me ulitarajia vijana wote katika eneo hili la magharibi wahudhurie mkutano katika boma la, of course there is representation.
Mwananchi ako na shida. Hapana. Hapana. No, kuna representation pale, sikatai. Lakini kitu ya kwanza uliona wa senator akianza kutusi Musalia. Akienda Nairobi akipiga Musalia kwa watu akisema mkiona Musalia akikuja hapa Kibra, shikeni Musalia, choma yeye, piga yeye kabisa mbele ya kamera. Uliona kuna kitu ambayo walikuja kwa senator, mbona unafanya hivi Musalia? Ulisikia mtu akimuuliza? Lakini wewe uliona, wewe ni watu wa habari, si mliona, mimi niliona kwa TV. Akisema mkiona mtu yote anakuja hapa kusema yeye ni mtu ya NC, akwe Musalia, mshike, mpige, wakapiga Musalia Kibra. Sasa hii amevaa kofia ya ODM. Alafu vuguvugu ambayo linaendelea, Secretary General mwenye ambaye ODM ndiye ako pale anasukuma. Kwani vuguvugu lingoja waende Kajiado ndio ikuje ikue vuguvugu ya Western? Mbona wange kuja hapa Western waseme tuko na vuguvugu ya Western? Sio simu yetu ya kwamba mwelekeo ni huu. Mwelekeo ambao wa youth ambao wanazunguka hawa, mwelekeo mwisho tu ni huu.
Going by your remarks, sifa ambazo umemiminia Dr. Boni Khalwale na unavyozungumza hivi, mbona unaunga mkono naibu rais 2022?
Unaona sijasifia Boni Khalwale. Boni Khalwale, unajua, let us give a credit where it deserve, my brother. Khalwale alifanya, ndiye alikuwa anafanya Kakamega inang'ara akiwa senator, kwa sababu wewe ulikuwa unaona vile walikuwa wanang'ang'ana na wa governor. Walikuwa wanang'ang'ana na hiyo kuang'ang'ana ilikuwa inafanya our governor anafanya kazi from 2013 mpaka saa hii. Khalwale vitu ambayo anafanya saa hii, sijapeana credit kwa Boni Khalwale. Kwa sababu Khalwale hajakuja na hiyo tuseme huo wanasema hiyo mrengo mwingine wanasema ni kutangatanga. Si ni ukweli? Lakini hiyo kutangatanga ya Khalwale mimi sijaona akiamsha mradi mahali. Niliona tu mradi mmoja juzi akikuja akaambia Eugene, wacha kuja kudanganya Waluhya peupe. Khalwale ni mwanaume ambaye anasema anakuambia ukweli. Aliambia nani huku kwa hapo, alisema ya kwamba wacha kudanganya watu, hii barabara ilikuwa
Deputy Governor Vihiga anaitwa Dr. Patrick Saisi alikuwa anazungumza na Dr. Saisi alikuwa ametoka kuzungumza akisema barabara imeletwa na handshake, ndio Khalwale akaja kumkataza.
yes. Akamkataza akamwambia barabara ilikuwa launch na Deputy President William Ruto. Mwache kuja kwanza kupeana max ambayo hakuna. Mseme tu kweli hivi vitu mnatangatanga mkitafuta movement ya kwenda kusupport watu wengine.
Swali la moja kwa moja, 2022 Raila versus Ruto, hiyo ishakamilika sasa hivi ama kunaweza kutokea surprises zozote?
Kulingana na politics, unajua mdozi wangu alikuwa mwanasiasa, aliniandika akiwa mayor, hizo nyakati. Kulingana na politics, within even 1 hour everything can change, my brother. In politics even 1 hour everything can change. Na Azimio la 2022, hiyo pressure ambayo iko, unajua sisi hatuna pressure. Sisi hatuna pressure kwa sababu ile State House sisi hatuna interest na hiyo State House. Hatuna interest yoyote na hiyo State House. Watu ambao wako na interest na hiyo State House ndio unaona wanapiga mahesabu wakituma watu kwenda kumangamanga, kwa sababu wanajua wakikaa things are not easy, my friend. Huyu mimi si ati mimi niko Jubilee, lakini mimi nilipenda kazi ya Jubilee na William Ruto na Uhuru Kenyatta. Kwa sababu ni watu ambao wanaelewa shida ya mwananchi ni gani.
Kazi gani unazungumzia wakati ambapo deni liliweza kupanda wakati wao?
Deni, unajua sasa deni
Ukiangalia zile pesa ambazo zilikuja kidogo tu, ukiangalia zile pesa ambazo waliweza kuchukua mkopo zilipanda, ukiangazia masuala ya uchumi kijumla, maisha yalikuwa magumu zaidi, bei ya bidhaa ilipanda zaidi wakati wa hatamu zao, ahadi ambazo walizitoa wakati wa kampeni, sijui kama labda mbili ndio labda wametekeleza.
no
Mwananchi yupi unamzungumzia wakati unamzungumzia Rais Uhuru Kenyatta?
Ukianza ukiweka sahi maisha vile tunaishi, tukubaliane sisi wote ya kwamba maisha iko inapanda na ina change. Unaona? Lakini ukweli ni kwamba mimi kulingana na mimi serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto from 2013 mpaka 2019, 2018 mwezi wa 11, hiyo serikali ilikuwa 100% sure kulingana na mimi, kwa sababu wale ni watu ambao walikuja wakaomba kura kwa wananchi na wakawaambia ya kwamba hii tukifanya hii, ukinifanyia hii, mimi naye nitakufanyia hii.
Unaona? Na mimi naye nitawafanyia kazi. Wakaanza kufanya kazi.
Walifanya kazi gani? Nitajie mradi mmoja kwa mkazi wa eneo la Magharibi.
Walifanya kazi kwa sababu yes.
Mradi upi ambao unaweza ukasema kwamba ulinufaisha mkazi wa eneo la Magharibi?
Niko na example moja pale Mumias East. Mumias East kuna inaitwa TTI ama what? Kuna hapo institute ambayo ilijengwa na serikali ya Kenya from 2013 ikaimplementiwa, imekuja hapo ikaanza kuchukuliwa serious 2018, 2019 ilikuwa imeisha mwezi wa 6 ikafunguliwa. Unaona? So hiyo ni kitu ambayo naweza sema ya kwamba niliona. Kutoka hapo Western tu hapa, President alikuja hapa Kibabii. Kama ulikuwa hapo, najua ulikuwa hapo. Alikuja hapa Kibabii. Vitu ambayo President alikuwa anaongea pale ni vitu ya maendeleo. Na niko
Lakini serikali ya Jubilee imekuwa ikilaumiwa kwamba maeneo mengine wanazindua miradi ya mabilioni, wakija eneo hili la Magharibi pesa.
Sasa wacha nikwambie my brother, hii serikali si ati ni serikali ambayo itaamuka tu asubuhi inaweka hapa 10 billion, iamuka asubuhi iweke pale 10 billion. Ni serikali ambayo inaongozwa na binadamu. Na ninataka Wakenya wanisikie mzuri. Ni serikali ambayo inaongozwa na binadamu, ambapo CEO of this country ni Uhuru Muigai Kenyatta. Deputy CEO ni William Samoei Ruto. Wachana na watu wengine ambao wanakaa pale tu, hakuna kitu wanafanya pale. Deputy CEO of Kenya ni William Samoei Ruto. So hao watu wako na watu ambao wanataka wahudumie. Na wakaona ya kwamba ndio nayo katiba ambayo tuko nayo hii ya ukaduzi ambayo tumeongelelea. Uhuru Kenyatta hawezi toka Nairobi akuja ajue Dalmas tuko na shida hapa. Hawezi toka Nairobi aende Kisumu ajue kuna shida. Kuna viongozi ambao tulichagua hapa.
Lakini mgao mkubwa unabaki serikali ya kitaifa, bwana Watitwa.
Lakini sasa sikia, hoja nakuja hapo. Nakwambia tu hii mgao ambayo mnalia hii yote ni vile wewe umejipeleka pale kwenda kuomba kazi kwa serikali. Lakini kama wewe baada ya kwenda kuomba maendeleo ya wananchi wako huko unaongea vile waliiba kura, oh, unaongea vile Raila ni mzuri, unaongea vile Museveni ni mzuri, unaongea vile Ford Kenya ni mzuri, na ambapo haitakusaidia. Na wenzako nao wameenda pale wanaongea, wanasema bwana, sisi upande wetu tuko na shida fulani, tuko na shida hospitali, bwana rais tusaidie. Tuko na shida ya revival of Rivatex, bwana rais nisaidie. Mimi Eldoret niliona Uhuru alikuja pale akaacha 6.2 billion Rivatex. Enda sasa uone maajiri vijana wangapi. Na hiyo ni miradi ambayo inatakana.
Kwa hivyo viongozi wetu katika eneo hili ndio wametuangusha.
Ndio fake. Ndio fake. Wewe unakumbuka juzi tu, si kitu ya mbali, kijana wetu hapa alipewa kazi ya kuwa Minister of Sports. Akaanza kusukuma maneno ya Mumias Sugar, ya kwamba hiyo Mumias Sugar isiende kwa serikali kuuzwa, kwa sababu ni private company. Na akakuja akasema ya kwamba mbele ya kamera, akasema ya kwamba hakuna vile industry za Mumias, za Western zitaamuka kama bado watu wana import sukari. Utaimport hiyo sukari ikuje iuzwe shilingi 70 na Mumias Sugar ikapa inasiaga inataka iuze sukari shilingi 100 ndio ilipe wafanyakazi, iuze pia kampuni ipate faida. Na mimi nashukuru rais kwa sababu kitu ambaye alisema ya kwamba importation of sugar itakuja kuleta shida. Sukari ya kutoka Brazil itoke wapi ikikuingia Kenya, hakuna kiwanda yote ya Mumias Sugar ya nini ya sukari Western itafanya kazi. Na mimi nataka kushukuru rais kwa sababu juzi nimeona Minister of Agriculture akisema ya kwamba wamefunga sukari, importation of sugar wameshafunga. Hapo sasa tunaweza kuwa na matumaini kidogo, kwa sababu Nzoia bado iko kwa nini na tuatoa moshi kidogo, hata kama ni kidogo, tuko na imani Nzoia itausha.
Moshi utaongezeka.
Itaongezeka. Mumias Sugar haiwezi toka.
Na tuna muda mchache, tuna dakika kama 2-3 kumaliza mazungumzo haya. Baadhi ya masuala tumeacha nje, lakini ni kipi kipi ambacho unatuletea katika siasa? Kwa sababu tumeona wanasiasa wale wale ukizungumza vile unazungumza, wanaingia wanakuwa wale wale, wengine wanakuja pia wanakashifu wale wale. And then by the way, nimeona jinsi umezungumza, wazungu wanaita na gusto, dhidi ya Sifuna na Malala. Imenifanya nikifikiria tu vijana wenyewe wanaonekana tayari hawako wamoja.
Asi hatuko.
Sio tu wazee, inaonekana vijana wenyewe si wamoja.
Vijana kwanza Malala amekuja juzi. Kuna vijana ambao walikuwa wanaitwa vijana wa Western. Akisoma anajua ni kijana, mtu hata akisoma hivi president anajua huyu ni kijana wa Western. Wako wanajulikana, hata wewe unawajua. So Malala ametake advantage yao wazee, na ndio nimekwambia anaweza kuwa na hao wazee wamemwambia kitu akuja tufanyie kwa ground, tumlaumu yeye badala ya kulaumu wale wazee. That's why nimesema Malala acheze kadi yake mzuri. Malala ni mtu ambaye anajulikana. Hata 2017 akitafuta kura Malala hakutumia pesa. Ile ngumi gavana alimlima pale Jinja kwa matanga ya posho akitetea wananchi, ndio ilifanya sisi tukampenda.
Nini kipya unatuletea katika siasa?
Katika siasa aja mimi sijachaguliwa, lakini katika siasa mimi nikiwa kiongozi Najua nitabadilisha vitu mingi hapa chini. Nitabadilisha vitu mingi sana kwa sababu unapata vitu ziko mingi ambayo hata sahii nafanya ambayo inatakana kiongozi afanye. Wewe ukienda kwa wodi yangu pale utapata sahii shule za primaries nimejenga choo, unapata shule moja iko na watu kama iko na wanafunzi 800. Na choo ambazo ziko pale ni choo kama choo 4, wasichana 2 na vijana 2. Hiyo shule itarun namna gani? Mpaka niko na records ambazo niko nazo. Shule tuko na shule karibu mbili zilikuwa zimeshafungwa. Nikaenda kwa education office nikalia, nikawaambia hapana, mfungue hizo shule, nitakuja nifanye nini? Nijenge. Wakaniambia tunakupea 3 weeks. Nikatuma watu wangu kwa ground, wakaenda wakajenga hizo choo, shule zikafunguliwa. Lakini hizo viongozi wako. Na mimi vitu kama hiyo ndio sitakubalia, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi na mwanafunzi amekaa. Alafu unapata kama CDF. CDF kulingana na katiba ya Kenya haitakani kiongozi apeane CDF money chini ya shilingi 5,000. Hiyo ndio sheria. Lakini unapata sisi huku watu wanapewa, mzazi akienda anapewa 1,000. Wewe ukikuja unaangaliwa kwa uso, wanakuambia bana, wewe ulikuwa mtu ya mrengo mwingine, wewe sasa enda tutakuita. Mwingine anaenda anapewa 2,000. Sasa unaona hiyo ni misuse of funds ambayo wananchi wangetaka watumie.
Asante Bwana Watitwa Fredrick Washika, sijui kama una lolote la ziada tukimaliza mazungumzo haya, ujumbe wowote labda kwa wananchi tukielekea mwisho tukimaliza.
Lolote la mimi tukimaliza, nashukuru sana kwa siku ya leo, na nikimalizia kabisa, mimi naomba wakaazi wa Kakamega ifikapo 2022 tukiwa wazima, na niko na imani tutakuwa wazima. Hii ni janga ambayo litakuja na liishe. Ili itakuwa kama ukimwi tu. HIV ilikuja, watu tulikuwa na shida, lakini Mungu akatusaidia tukafika penye tuko na tumejua iko. Sasa mtu mwenyewe anajichunga. Mimi naambia wakazi wa Kakamega kwamba wakuwe na imani. Vitu ambayo gavana ametuambia kwamba amenunua shamba ya kwenda kuzika watu ambao wamekufa na COVID, mimi naambia wakazi wa Kakamega na kwa heshima kubwa nawaambia kwamba wale mapastors, wale masheikh wa msikiti wakienda kanisa kesho, Waislamu wakienda msikitini wasome dua. Hiyo ni fikra za shetani, siondokee gavana wetu akuja afikiria fresh vile anaweza saidia wananchi, kwa sababu haiwezi kuwa sisi tunataka dawa, tunataka testing kits, na yeye anatuambia anataka amenunua shamba ya kwenda kuzika watu ambao hana kesi hata 10 wagonjwa kutoka Kakamega, anatuambia amenunua shamba ya kwenda kuzika watu. Hiyo ni mafikirio mbaya na achane nayo. Ni kama mtu anakuja kukuambia mtoto wangu ni mgonjwa, na wewe unamwambia enda, mimi nimekununulia, nitakununulia sanduku ya kwenda kumzika. How comes and you are a leader? Alafu uko pale umekaa. Kwanza kitu kingine nimwambie gavana wetu akiwa mtu wa heshima kama kiongozi, aite cameras, aite press, aseme ya kwamba mimi kama governor ni chairman of governors nimejiuzulu kushikilia kiti ya chairman kama Sakaja alifanya. Sakaja is a good leader. Aliona amefanya makosa, akainua mkono akasema mimi nimejiuzulu kwa sababu sifai kufanya hiyo kazi. So governor wetu pia afanye vile vile.
By the way, nasikia mnateseka sana kutokana na kufungwa kwa baa. Nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewaweka pale juu, mnaumia sana, mnanyanya kidogo kidogo hapa na pale. Niliona mbunge amekamatwa juzi, sijui ni wa Kasipul ama wapi, natumai ni Kasipul. Bwana Were kama sijakosea, Seneta Sakaja, tumeona wawakilishi wadi kadhaa huku kwako huku Uasin Gishu wakifungwa. You are really mnaumia eh?
Unaona tunaumia, lakini sasa wacha tu iende vile iko. Wacha tu iende vile iko, kwa sababu hatuwezi kuwa sisi tuende tukunje pombe na wananchi wanaumia. Twende pole pale pombe tupatane na majamaa mwingine hapo, tupatane na mwingine, unapata huyu labda ako na COVID, wewe hauna, unatoka hapo unaenda kwa familia yako, unatoka hapo unaenda kwa wananchi, unapata tumeharibu, tumeumiza Wakenya. Afadhali ibaki hivyo, ifungwe, watu waishi maisha ya kawaida.